Awali yote niungane na afisa habari wangu kuwashukuru kwa kuja na kuitikia mwito kama ambavyo siku zote mmekuwa mkifanya pale ambapo tunahitaji kufikisha taarifa kwa umma kwa usahihi wake, mmekuwa mkija mapema sana na kushirikiana na sisi. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari, lakini pia vyombo ambavyo mnavitumikia. Leo tumeona ni vema tutoke na kutoa taarifa kwa umma kupitia ninyi juu ya taarifa ambayo imeendelea kusambaa, ilianza kusambaa jana, kwamba kuna baadhi ya dawa zimetolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwenye matibabu yake. Sasa imesambaa kwa kasi, tukasema basi ni vema kama mfuko tutoe taarifa kwa umma ili watu wote waweze kujua nini kinachoendelea, umma wa Tanzania, wadau wetu ambao ni watu wa huduma, lakini zaidi wananchi wote, hasa wale wanachama ambao tunahudumia. Kama nilivyosema, taarifa hizi zimesambaa kwa kasi sana kuanzia siku ya jana tarehe 4, na zimeleta hofu kubwa sana miongoni mwa wanachama, na hofu yetu zaidi ni kwamba zimepunguza imani na mfuko, imani ambayo wameijenga na sisi tumeijenga hiyo imani tangu mwaka 2001 kuasisiwa kwa mfuko huu, lakini pamoja na kazi kubwa ambayo imefanyika katika serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba kero na mapungufu yote yaliyopo kwenye sekta ya afya yanapungua, basi ile taarifa kwa kweli inaweza ikaleta hali ya sintofahamu na kupunguza imani hiyo. Kwa hiyo sisi kama mfuko, kama taasisi, kama serikali, tumeona ni vema tutolee ufafanuzi huo ili kuondoa sintofahamu hiyo. Sasa nini tunafafanua kuhusu hili? Tarudi nyuma kidogo. Mwaka 2016 mara baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, maboresho makubwa yalifanyika katika kitita cha mafao. Kitita chetu sisi kina huduma zaidi ya 11 kwa ujumla wake, zikiwemo huduma za dawa. Kwa hiyo yalifanyika maamuzi ya dhati kabisa kwa kuongeza idadi ya dawa kwa kiasi kikubwa sana. Kabla ya mwaka 2016 tulikuwa na mnyambuliko wa dawa 694, lakini ziliongezwa dawa na kufika takriban dawa 975. Kwa hilo pekee ni ongezeko kubwa sana la dawa ambalo lilijumuishwa na ilikuwa ni maelekezo ya serikali kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma katika vituo vya kutolea huduma. Na nikisema vituo, ni vituo vyote vinavyomilikiwa na serikali, taasisi za kidini, lakini pamoja na watu binafsi, sababu wanachama na wananchi kwa ujumla wana uhuru wa kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ninavyoongea sasa hivi, kitita chetu cha mafao kina dawa zaidi ya 522 ambazo zikinyambulishwa zinaunda dawa 975. Na nikisema zinanyambulishwa, na maana mfano paracetamol ni moja, lakini kuna paracetamol injection, kuna paracetamol, yani paracetamol ya sindano, kuna ya kidonge, kuna ya maji. Sasa hapo zinaunda tatu. Kwa hiyo tuna dawa 522, lakini ukiongeza sasa 21 ambazo ziliongezwa mwezi wa sita, tukawa na dawa 543, lakini tukinyambulisha kwa ujumla wake tunapata dawa 975. Kwa hiyo huo ni wigo mpana ukilinganisha na maeneo mengine kwa dawa ambazo tumezijumuisha. Na kama mfuko tunaendelea na majadiliano kuona namna gani ambavyo tunaendelea kujumuisha dawa hizi, sababu kama ilivyo kwenye maendeleo, kama nchi yetu ambavyo tunazidi kuendelea, kila leo kuna namna bora zinazojulikana za kuweza kutibu, kutambua magonjwa pamoja na kutibu. Kwa hiyo sisi kama mfuko haturudi nyuma, tunaendelea mbele. Na hivi ninavyoongea nanyi, kuna zoezi linaendelea serikalini la kuboresha mwongozo wa kutoa matibabu. Na sisi kama mfuko, mwongozo ule ukitolewa tu na serikali, basi tutaangalia dawa ambazo zimejumuishwa kwa kuzingatia uwezo wa mfuko, na sisi pia tutazijumuisha. Lengo ni kwamba mtu mwenye bima afya sasa asifike mahali akajuta kwa nini na bima afya kwa kukataliwa kupata hizo dawa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo tumesema tuliseme kwa maana ya orodha. Kitita chetu bado ni kipana, kina dawa nyingi na jumla zaidi ya dawa 975 zimejumuishwa katika utaratibu huo. Sasa eneo la pili ambalo nataka nilitolee ufafanuzi nalo sasa ni namna ambavyo dawa hizo tunazozijumuisha zinamfikiaje mwanachama. Kama mfuko sisi hatuna hospitali, hatuna kituo cha kutolea huduma za afya. Kwa hiyo tunayo mikataba ambayo tumeingia na watoa huduma.
Kwa hiyo kupitia mikataba hiyo tumeainisha orodha hiyo ya dawa pamoja na huduma nyingine nyingi ambazo tunazitoa. Mara ya mwisho tulipitia mikataba hiyo na orodha ilikuwa ni mwaka 2016. Kwa kila baada ya miaka mitatu kituo tunahuisha na hiyo mikataba wanayo ambayo sasa inaonyesha orodha ya zile dawa. Lakini wao tunaenda mbali zaidi. Tunao mfumo ambao wao wanatumia kuwasilisha madai, ambao nao katika mfumo kunazo dawa ambazo tumeorodhesha pamoja na huduma nyinginezo. Kwa hiyo sasa niseme wazi katika hili, niombe sana watoa huduma, ili sasa hizi dawa tulizozipitisha, dawa tulizonazo, hebu tuzingatie ile mikataba yetu inasemaje. Tumeona kwa kilichojitokeza tayari kinaleta sintofahamu, sababu ni mtu tu alijitokeza kwenye taasisi yake akaandika memo akaanza kuisambaza kwenye mitandao. Lakini mtoa huduma akumbuke yeye ana mkataba na sisi, kwa hiyo azingatie kilichopo kwenye mkataba. Na kama kuna changamoto yoyote baina ya sisi na mtoa huduma, ni vema mtoa huduma akarudi kwetu kupitia ofisi zetu, na sisi tumegundua na tumepata picha halisi. Sasa tunahitaji kuwa karibu zaidi na zaidi na watoa huduma. Na ndio maana kama mfuko hata sasa mtaona kwenye hospitali nyingi tayari tumeshaanza kuweka madaktari wetu kule ili kuweza kutoa ufafanuzi kwa watoa huduma, lakini pia kwa wanachama pindi wanapopata changamoto yote. Na baada ya hili kujitokeza, tumekubaliana sasa kuanzia Jumatatu, maana wiki iliyopita tulikuwa tunatoa kwa kiasi kikubwa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari, wengine ni mashahidi. Tulikuja kwenye vyombo vyenu tukatoa ufafanuzi, tukatoa maelezo ili wananchi wapate kujua haki zao za msingi pamoja na wanachama wetu. Lakini sasa kupitia hili lililojitokeza, tumehuisha zaidi mkakati wetu wa kwenda kukaa zaidi na watu wa huduma, sababu mtoa huduma asipokuwa na picha halisi ya kile kinachoendelea au akienda kinyume kidogo na kile ambacho tumekubaliana, atakayepata shida ni mwanachama au mwananchi kwa ujumla wake. Na sisi tusingependa kuwa chanzo cha kuwafanya Watanzania wawe katika changamoto hasa wanapotafuta huduma za afya. Kwa hiyo kuanzia sasa tumeshatoa maelekezo, nguvu kubwa zaidi tunazielekeza kwa watoa huduma. Niombe sana watoa huduma wawe tayari kukaa na sisi tuweze kueleweshana zaidi ili tuweze kutoa huduma zile ambazo ni stahiki, na tuepushe wanachama kupata changamoto zozote ambazo si lengo la serikali ya awamu ya tano. Ningependa wananchi hawa, wanachama hawa muda wote watembee kifua mbele wakiwa na amani na furaha. Lakini eneo la tatu sasa ni mawasiliano kwa wanachama, watoa huduma pamoja na wadau wetu. Panapotokea mabadiliko yoyote kama mfuko, sisi ni jukumu letu na pia ni utaratibu wetu kupitia mifumo yetu ya kiofisi kufikisha ujumbe. Naposema mifumo ya kiofisi namaanisha tuna namna za kuwasiliana, tuna mifumo ya mawasiliano. Hata huu unaofanya leo ni moja kati ya mifumo halali ya mawasiliano. Kwa hiyo kwa sasa niombe sana ndugu wananchi wasio na taharuki, waende kwenye vituo vya huduma wakapate huduma, na kama watakutana na changamoto yoyote, niombe sana watupigie simu zetu, ziko wazi, kwa maana ya kila kituo tumeweka simu zetu kwa maana ya meneja husika. Lakini mwisho nitataja namba ya simu ambayo utapiga bure ili basi tuweze kutatua changamoto hiyo. Tunatamani sana wananchi na wanachama kwa ujumla wake wasiingie kwenye changamoto, kwa sababu wao wameshatoa fedha zao na sisi ni watunza fedha zao na kuhakikishia wanapata huduma nzuri pindi wanapohitaji kupata huduma. Kwa hiyo niombe sana wanachama, wananchi kwa ujumla, watu wa huduma, tuzingatie sana kufuata zile taarifa ambazo zinatolewa kupitia njia sahihi zinazotumiwa na mfuko, ikiwemo tovuti, kurasa zetu zipo kwenye mitandao, lakini pia kituo cha huduma kwa wateja ambacho kinafanya kazi kwa masaa 24. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi kwa ujumla, tafadhali niombe kwa taarifa ambayo si sahihi tuepuke sana kuzisambaza, sababu hii imeleta taharuki na inawezekana imewafanya hata wananchi wengine wasiende kupata huduma. Lakini niwahakikishie serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa kwenye sekta ya afya kwa kuweka miundombinu, na hii imeimarisha sasa waende wakapate huduma, wasio na changamoto ya kupata huduma kwa sababu ya fedha, sababu fedha zao walishazitoa mwanzo, ili sasa waweze kwenda kupata huduma. Basi itoshe kusema hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nimesema nilitolea ufafanuzi kuhusu dawa. Hatujatoa dawa, lakini ni kwamba kitita chetu cha mwaka 2016 Bado kina dawa zinazotosheleza zinazomwezesha Mtanzania huyu kupata matibabu vizuri sana bila kikwazo chochote. Na niombe pale penye changamoto basi tuweze kuwasiliana. Basi nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa kufika na kuweza kupata taarifa hii, nikiamini itatusaidia kufikisha taarifa hii kwa umma wa Watanzania. Tanzania hao tungetamani wawe na amani, wawe na furaha, watulie kwenye maeneo yao. Ninyi mko karibu nao zaidi kupitia kalamu zenu, kupitia kamera zenu. Basi tuwaombe sana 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 fikishe ujumbe huu, na kama mtakutana na maswali yote, basi maafisa wangu na timu yangu tuko tayari, milango iko wazi, tupokee kutoka kwenu feedback kutoka kwa wananchi, na sisi tuweze kufanya kazi. Nawashukuru sana.
Nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida? Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya